Waandishi wa habari, wakati niliteuliwa kama mgombea mwenza wa William Ruto, walikuwa na vita sana na mimi na kupindua maneno yote ambayo mimi nimesema na kuiweka na njia ambayo inaonekana si sawa. Na isipokuwa ni ile siku nilienda debate na Martha Karua, nikaweza kuongea na Wakenya bila mtu yeyote kuwa hapo, Wakenya wakanielewa na wakaona mimi niko na akili safi na ninajua ile kitu mimi nasema. Ningetaka kuwauliza waandishi wa habari, tafadhali muachane na mimi. Kama nimesema kitu msikize kwa makini. Hapana kimbilia kuandika kitu hamjasikiza. Mimi nikiwa pale Baringo nimesema ya kwamba tungetaka kuongeza idadi ya miti katika misitu zetu zote katika Jamhuri ya Kenya. Kuna zile sehemu ambazo zimetengwa katika inaitwa forest reserve na hazina miti. Hizo ndizo sehemu nilisema ya kwamba tutasaidiana na wananchi kwa sababu hatuna pesa ya kuandika watu ya kupanda miti. Hizo sehemu ambazo hazina miti tutatoa seedlings tupatie wakulima watusaidie kupanda hizo miti na kupalilia, wapande chakula. Hizo miti ikiwa kubwa, hata hakuna mtu ataambia wakulima watoke, watatoka wenyewe. Na ndiyo kitu imefanyika hapo. Mimi sijasema kamwe watu waingie ndani ya msitu ambaye uko pahali iko miti, sijasema kitu kama hiyo. Nimesema zile sehemu ambazo zimetengwa kupanda miti ndio tuongeze misitu yetu, tuongeze miti ndio tuweze kuvuta mvua. Tutasaidiana na wakulima wale wamekaribia, wakuje tuwapatie seedlings, wapande, watunze hizo miti mpaka zifike ile kiwango inawezekana. Lakini waandishi wa habari wanakimbilia hata bila kusikiza, kwa sababu ni kitu ilikuwa ni njama ya waandishi wa habari ambayo walikuwa wanatumiwa na serikali ambayo imeondoka kunihujumu mimi na kuniharibia jina. Na ninaona hata kama tumeshida hawajakubali ya kwamba mimi ni naibu wa rais, wangali wananifuatilia kuniweka maneno, wananiweka maneno kila wakati.
Ndio maana nimekupa ndio,
Lakini ningetaka niseme hata kama waliniweka maneno, nilichaguliwa.
na ndio maana
Hata kama waliandika mambo ya uongo, mambo ya kunichafulia jina, mambo ya kupindua yale mimi nimesema, Wakenya ni watu werevu sana, wananielewa mimi.